Nataka niwakaribishe na wengine tutakapokuwa tunaendelea na ziara zetu, mshiriki wote kwa pamoja. Wananchi wanafarijika wanapopata majibu kutoka kwa wataalamu moja kwa moja, na sisi wengine tunaongezea kile ambacho kimeshindikana kutolewa majibu yaliyo sahihi. Cha kwanza, taarifa za miradi yetu yote sisi madiwani tunapaswa kuzijua. Hakuna taarifa inaweza kufanyika kule mradi ukafanyika diwani akapewa taarifa ya kawaida. Anapaswa yeye kuwa sehemu ya ule mradi. Mradi unamhitaji mwanasiasa. Mafiga matatu haya ndio yanatakiwa kule. Lazima tuzungumze, wananchi wajue mradi huu una faida gani. Usitekelezwe bila diwani kujua, mbunge, lakini pia Mheshimiwa Rais aliyetuletea mradi. Tumekabidhiwa hospitali ya manispaa. Kwa namna tulivyokabidhiwa, na hapa nitaka lieleweke vizuri, tulikabidhiwa na naibu waziri, alitoa maelekezo. Maelekezo yake whether yalitekelezwa 100% ama hayakutekelezwa, inawezekana tusirudi nyuma, lakini jukumu letu ni kuhakikisha hospitali ya manispaa inafanya kazi. Serikali imetutengea watumishi wasiopungua 80 kwenye manispaa yetu hii, maanake tutakuwa tumepata watumishi wa kwenda pale. Na nachofahamu mimi, ukarabati wa hospitali kongwe, serikali inatenga fedha, imetenga bilioni 1, na sisi tutapata bilioni 1 kwa ajili ya ukarabati wa hospitali yetu ya manispaa. Na kama haitoshi, tunahitaji fedha za dawa. Ninatambua kuna mchakato umefanyika wa haraka na wa maksudi, tukapata fedha, tukakusanya kusanya huku kwenye zahanati zetu na vituo vyetu vya afya, zile fedha ambazo zilikuwa zimetengwa na wenzetu wa Bohari ya Dawa MSD zimefika kama milioni 175. Taarifa hii naisema madiwani hao wanapaswa kujua na kwamba kama fedha ya dawa imetengwa milioni 175 iliyokuwepo bajeti iliyopita, tumechukua chukua kwenye kila zahanati na vituo vya afya zile zilizobaki tukapata milioni 175. Tunatarajia kupata dawa. Hii taarifa ni muhimu sana, waheshimiwa madiwani wakawa wanajua, tusikae nazo sisi. Mimi ni kwa sababu nafuatilia kutaka kujua mwelekeo wa hospitali yetu ni nini, isije kuwa white elephant tumekabidhiwa tumeshindwa kuendesha, kumbe ni kwa sababu hatujapewa taarifa iliyo sahihi. Lakini natambua tumeomba fedha nyingine bilioni 1 kwa ajili ya vifaa tiba. Kwa hiyo tunatarajia ndani ya mwezi mmoja huu au mpaka tutakapomaliza bunge tuwe tumeshakamilisha, tumepewa hizo fedha na tumepewa dawa. Hili jambo ndilo jambo ambalo nilitaka pia ni share na wenzangu waweze kujua, lakini tatizo letu ni taarifa.
Hili swala ambalo amesema Mheshimiwa mbunge, nafikiri tutalifanyia kazi. Hata mimi nimeliona, niko kwenye kamati ya fedha lakini sikuliona. Naomba basi tushirikishane. Halali inayochukia Mwenyezi Mungu ni talaka, inaitwa halali alafu ni talaka, haipendi. Naomba ndugu zangu, kuna vitu vingine tukaviona kwamba kulikoni kulikoni, naomba tufanye kazi. Mheshimiwa madiwani, naomba sana, hebu rudini kwenye miradi yenu. Mradi ukipatikana, hebu jikite kwenye mradi wako. Hilo ndio swala la msingi, na naomba michango yenu muende vizuri, tuwasimamie wataalamu, tuende pamoja.